Hello wanafunzi wa chemistry, karibuni tena. Leo tutajifunza kitu kipya kinaitwa stoichiometry. Stoichiometry ni branch ya chemistry ambayo inahusisha kujua kiasi au amount ya element zilizotumika kwenye chemical reaction. Mfano kujua kiasi cha reactant kilichotumika au kujua kiasi cha product kilichozalishwa. Mfano umereact hydrogen na oxygen ukazalisha maji. Sasa stoichiometry inatusaidia kujua ni kiasi gani cha oxygen kimetumika kuzalisha maji au kiasi gani cha hydrogen kimetumika kuzalisha maji au ni kiasi gani cha maji kimezalishwa. Na hichi kiasi kinaweza ikawa in terms of mass, moles au volume. Therefore, by definition tunasema stoichiometry is the branch of chemistry that involves the calculation of the amount, ambayo amount inaweza kuwa ni mass, volume au moles involved in the chemical reaction. Na hii amount vile vile inaweza ikawa ni in terms of percentage, maybe percentage purity au impurities. Mfano nimereact kati ya hydrogen na oxygen ikatengeneza maji. Unaweza ukaambiwa utafute mass ya oxygen iliyotumika au volume ya oxygen iliyotumika au number of moles za oxygen zilizotumika au percentage purity ya kitu ambacho kimezalishwa au percentage impurity ya vitu ambavyo vimebaki. Maana ukipewa kitu kireact hakiwezi kuwa 100% pure, kinaweza kuwa 99% pure, ukaambiwa utafute the remaining percentage. Kwa hiyo stoichiometry inatusaidia, it helps to predict the amount of substance consumed or produced in a given reaction by using the relationships defined by a chemical equation. Kwa hiyo kwenye by a balanced chemical equation. Kwa hiyo kwenye hii topic ya stoichiometry, kitu cha msingi sana cha kuzingatia ni kama chemical equation imebalance au haijabalance. Na ndio maana ni vizuri sana ukawa unafuatilia hizi series zangu kuanzia mwanzo. Mwanzo ulijifunza namna ya kuandika chemical electronic configuration, tukajifunza namna ya kuandika molecular chemical formula, tukajifunza namna ya kubalance chemical equation, then ionic equation, then mole concept, then sasa hivi tunajifunza masuala ya stoichiometry, ambapo hizi zile zote zile ni msingi wa kila topic inayoendelea mbeleni. Kwa kama hata hii stoichiometry itakuwa ni msingi wa topic zinazofuata mbeleni kama vile volumetric analysis au electrolysis na nyinginezo. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua namna ya kubalance chemical equation. Kama hufahamu, kuna video ya nyuma ambayo inaeleza namna ya kubalance chemical equation. Okay. Na kwenye hii stoichiometry, key concept au keynote au important note, yani wakati tuna kabla hujaanza kufanya swali lako, ni kwamba cha kunoti ni mole ratio in a balanced chemical equation. Zile mole ratio, ndio maana nikasema cha msingi sana kuhakikisha kwamba equation yako imebalance. Hizi mole ratio ni zipi? Ni the coefficient indicate the number of moles of each substance. Kwa mfano, ukipewa labda hydrogen ka react na oxygen kutoa maji, hii equation imebalance. Hizo mole ratio ni hizi hapa 2, hapa kuna 1, hapa kuna 2. Hizi mole ratio, hizi coefficient, hizi namba hapa ambazo ndio stoichiometric coefficient, hizi namba 2, 1 and 2, hizi ndo zinaonyesha kiwango cha mole cha kila element ambacho kimereact. Kwa hiyo ni cha msingi sana kufahamu. Mfano kwenye equation hapa inatuambia kwamba we have 2 moles of hydrogen gas, we have 1 mole of oxygen gas, and we have 2 moles of water molecule. Hivi maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna uhusiano kati ya oxygen na maji na kuna uhusiano kati ya hydrogen na maji. Uhusiano wenyewe ni huu hapa kwamba 2 moles za hydrogen gas zimezalisha 2 moles Sorry, zimezalisha 2 moles za water molecule. Huu ni uhusiano kati ya hydrogen na maji. Uhusiano kati ya oxygen na maji ni kwamba 1 mole ya oxygen gas imezalisha 2 moles za maji. Kwa hiyo cha kwanza una balance chemical equation, cha pili unaangalia uhusiano wa hizi moles kati ya reactant na product, uhusiano wa kila element na uhusiano unaangalia in terms of moles produced kwenye mole ratio. Ndio maana nikasema cha msingi sana ni kuhakikisha equation ime balance, then uangalie hizi coefficient ambazo umezitumia ku balance equation. Mfano mwingine labda ukapewa sodium metal amereact na chlorine gas kutengeneza sodium chloride. Equation ime balance. Therefore hapa tuna 2 moles, tuna sodium mbili, hapa tuna 1 chlorine gas, hapa tuna 2 moles za sodium chloride. Therefore we can also deduce the relationship between each element or between reactant and product. Kuna uhusiano kati ya sodium metal na sodium chloride. Tuangalie ni kwamba ni 2 moles of sodium, 2 moles of sodium zimetoa 2 moles of sodium chloride. Uhusiano kati ya chlorine na sodium chloride ni kwamba ni 1 mole, hii hapa 1 mole of chlorine gas imetoa 2 moles za sodium chloride. Mfano mwingine unaweza ukachukua methane amereact na oxygen gas akatoa carbon dioxide and water. Hapa nitaweka 2 na hapa nitaweka 2. Then hapa tuna 1 mole of methane, 1 mole of methane, then tuna 2 moles of oxygen, then tuna 1 mole of carbon dioxide na tuna 2 moles of water. Kwa kuna uhusiano kati ya methane na carbon dioxide, then methane na maji. Vile vile kuna uhusiano kati ya oxygen na carbon dioxide, then oxygen na maji. Kwa hiyo tuanze kuangalia uhusiano wa kitu kimoja kimoja. Tuanze uhusiano uliokuwa nao methane na carbon dioxide. It's 1 mole of methane imezalisha 1 mole ya carbon dioxide. Then tuna uhusiano kati ya methane na maji. It's 1 mole of methane imezalisha 2 moles, hizi hapa 2 moles za maji. Then kuna uhusiano kati ya oxygen na carbon dioxide na oxygen na maji. Tuanze oxygen na carbon dioxide ni 2 moles of oxygen zimezalisha how many moles of carbon dioxide? It's just 1. 1 mole of carbon dioxide. When it comes to oxygen na maji ni 2 moles of oxygen zimezalisha 2 moles of water. So hiyo ni namna ya kuangalia uhusiano wa reactant na product kwa kila element. Huu uhusiano utakusaidia kwenye kuja kutafuta mass. Maana nimesema hapo awali kwamba hii stoichiometry inakusaidia kucalculate either mass, volume, moles au percentage purity. Kwa hiyo hapa kwenye hii video tutabase kwenye mass peke yake, then video inayofuata tutaangalia volume, then moles and etc etc. Kwa hiyo ukishakuwa na hii mole ratio itakusaidia kupata mass, maana moles ni sawa sawa na mass over molar mass. Hivyo sasa tuje kwenye calculations zenyewe ambao ndo kiini cha video hii sasa. Mass to mass calculation. By concept or by definition, tuna this type of stoichiometric calculation is used to determine the mass of product formed From a known mass of reactant or vice versa. Mfano ni tutolee mfano common sana, una hydrogen gas plus oxygen gas katoa maji. Hii inatusaidia kujua ni kiasi gani cha mass cha maji kimezalishwa au kuna mass ya oxygen kiasi gani iliyotumika au iliyobakia au mass kiasi gani ya hydrogen iliyotumika kuzalisha mass fulani ya maji. Kwa hiyo kwenye hichi kipengele tunadili na mass tu. The next video itakuwa ni volume and etc. Kwa sasa kuna steps involved kwenye kufanya hizi calculation. Steps involved ili uweze kupata hiyo mass. Step number one ni write a balanced chemical equation. Cha kwanza kabisa hakikisha equation yako imebalance. Step number 2, uta convert the given mass to moles. Mfano upewe equation kama hii ukaambiwa labda 2 grams of hydrogen zimereact na oxygen kuproduce water molecule. Hizo grams zilizopewa hizo zibadilishe kwenda kwenye moles. Kwa any grams given in the equation, any grams given in the question, convert it into moles. Hiyo ndo hatua ya pili. Then hatua ya tatu ni use the mole ratio to find the moles of the desired substance. Na ndio maana sehemu ya kwanza kabisa huku tukawa tunajaribu kuweka msingi mzuri kwenye kuangalia mole ratio. Hapa mfano mole ratio kati ya hydrogen na oxygen ni 2 ratio 1, 2 ratio 1. Ratio kati ya hydrogen na maji ni 2 ya hydrogen ratio 2 ya maji. Mole ratio kati ya maybe sodium na chlorine ni 2 ratio 1, kwa 2 ratio 1. Mole ratio kati ya sodium metal na sodium chloride ni 2 mbili hii hapa ratio 2 mbili hii hapa 2 ratio 2. Kwa that's how you find the mole ratio. Kwa sasa uta use the mole ratio to find the moles of the desired substance. Okay, sasa kwa sasa hivi tu jaribu kuelewa hizi steps, then tutapoanza kufanya examples ndio utajaribu sasa kudigest hizi hatua zote. Then hatua ya mwisho ni convert the moles of the desired substance into mass. Kwa ukishapata moles, tunajua uhusiano kati ya moles na mass ni number of moles ni sawasawa na mass over molar mass. Molar mass utaipata baada ya kujumlisha molar mass ya kila atom katika compound husika, au kama ni atom imeulizwa basi itakuwa ni molar mass ya hiyo atom peke yake. Kwa tuanze kuangalia mifano ili sasa uweze kuelewa hizi steps na uweze kuelewa concept nzima stoichiometric when it comes to mass to mass calculation. Mfano wa kwanza unasema what mass of water is formed when 4.0 grams of hydrogen reacts with excess oxygen. Na kwenye kujibu hili swali tunaangalia zile hatua nne. Hatua ya kwanza, step 1 ni balance the chemical equation, au nasema write the balanced chemical equation. Write the balanced chemical equation ambayo tutaandika reaction kati ya hydrogen na oxygen, hydrogen plus oxygen gas ikitengeneza water molecule. Hapa ni 2, hapa ni 2. Kwa tumeshamaliza hatua ya kwanza kuandika chemical equation, balance the chemical equation. Hatua ya pili tunasema tuna convert the given mass into moles. Tumepewa mass hii hapa, tubadilishe kwenda into mole. Kwa hivyo tutasema sasa hii ni mass, tumepewa ni mass ya nini? Mass ya hydrogen gas ambayo ni 4.0 gram, na into moles manake number of moles sana mass over molar mass, so it's mass for over molar mass. Now molar mass ya hydrogen atom ni 1 gram per mole, but kwa kuwa hapa ilikuwa ni hydrogen gas, kwa ni 2 hydrogens, kwa inakuwa ni 2 grams per mole.
Ambao at the end tunapata ni 2 moles. Therefore moles za hydrogen zimekuwa involved in 2 moles of hydrogen gas. Hii ni hatua ya pili. Na kwenye hii hatua ya tatu tunaangalia uhusiano wa moles za hizi element kwenye hii chemical equation. Kwa tukiandika tena equation upya tunaona ni 2 oxygen then water 2 hapa 2. Tunaangalia hapa tuna 2 moles of hydrogen zimeleta 2 moles of water, then tuna 1 mole of oxygen imeleta 2 moles of water. Lakini kwa sasa interest yetu ipo kwenye kati ya hydrogen na maji. Kwa nini? Kwa sababu tumeulizwa ni kiasi gani cha maji kimezalishwa kutokana na masi fulani ya hydrogen. Kwa hiyo tunadili kati ya huyu na huyu. Kwa kuna uhusiano gani wa moles kati ya hydrogen na maji? Therefore ni 2 moles of hydrogen gas zimeleta 2 moles of water molecule. Na baada ya kujua huu uhusiano sasa tunasema kama 2 moles of hydrogen zimeleta 2 moles of water, je, moles hizi hapa ambazo tumezipata hapa juu za hydrogen, hizi 2 moles of hydrogen gas zitaleta moles ngapi za maji? Of course cross multiplication utapata x equals to 2 times 2 over 2, the answer equals to 2. Kwa hiyo tuna 2 moles of water molecule. Na tukishapata 2 moles of water molecule, tunaingia step number 4 ambayo ndio ya mwisho, ambayo inasema calculate, anasema convert the moles into mass. Equation ya uhusiano kati ya moles na mass ni inasema number of moles sana mass over molar mass. Sasa tuangalie hizi ni moles za maji, tutafute na molar mass ya maji. Maji iko hivi, iko hivi, kwa molar mass yake hapa tuna hydrogen wawili, tuna oxygen mmoja, hapa ni 2 grams per mole, na hapa tuna 16 grams per mole, kwa ni 18 gram per mole. Hii ndio molar mass ya maji. Kwa number of moles ni sawa na hizo 2 ambazo tumezipata hapa, ambao ndio hizo 2 moles. Then kwenye uhusiano n sana mass over molar mass, tunataka tupate mass. Mass inakuwa ni sasa number of moles hizi hapa times molar mass, kwa ni 2 times 18 which equals to 36 gram. Kwa sasa mass of water ni sawa na 36 gram. Kwa umeona sasa tumeanza hatua kwa hatua mpaka tumepata jibu. Hatua ya kwanza tumeandika balance chemical equation. Hatua ya pili tukabadilisha mass tuliopewa kwenda into moles, then tukatumia hizo moles za hydrogen kuangalia uhusiano, kutumia mole ratio kwamba kuna moles mbili za hydrogen zimezalisha moles mbili za water. Je, moles mbili ambazo nimezipata hapa juu zitazalisha moles ngapi za maji? Nikapata ni the same 2 moles, then nikatumia these moles kuzibadilisha kwenda mass, kwenda into mass. Lakini kabla ya hapo nikatafuta molar mass ya hiyo compound husika ambayo ni maji, which is 18 gram per mole. After that tukapata 36 grams of water. Then twende kwenye example namba 2. Swali linasema calculate the mass of carbon dioxide produced when 24 grams of carbon burns in excess oxygen. Na hatua ya kwanza kama kawaida tunaandika the balanced chemical equation. Hapa ni carbon amereact na oxygen akatengeneza carbon dioxide. Je, equation imebalance? Yes, imebalance. Then hatua ya pili ni kubadilisha mass tuliopewa kwenye swali kwenda into moles. Hii ilikuwa ni mass of carbon, Mass of carbon ni 24 grams. Tubadilishe kwenda kwenye moles. Moles ni sawa na mass ambayo ni 24 divide by 12, which equals to 2. Kwa moles of carbon ni 2 moles. Then hatua ya tatu ni kutafuta mole ratio au relationship ya mole ratio. Tumeangalia hapa ni carbon plus oxygen ametengeneza carbon dioxide. Maana yake ni kwamba tumepewa mass ya carbon, alafu tutafute mass ya carbon dioxide. Kwa hapa tutadili na carbon 2 na carbon dioxide, basi huyo tutamwacha kwa sasa. Kwa hivyo sasa tuangalie mole ratio kati ya carbon na carbon dioxide. Tunaangalia hapa ni 1 kwa 1, kwa ni 1 mole of carbon imezalisha 1 mole of carbon dioxide. Therefore, hizi moles za carbon, 2 moles of carbon zitazalisha moles ngapi za carbon dioxide? Cross multiplication, x equals to 2 times 1 over 1. Therefore we have the answer is 2. Kwa tuna 2 moles of carbon dioxide. Kama tuna 2 moles of carbon dioxide, tutumie formula hii, number of moles ambayo ndo step ya mwisho, sana mass over molar mass. Molar mass ya carbon dioxide hapa tuna 12, hapa tuna molar mass ya oxygen ni 16, lakini kwa kuwa ziko mbili hapa, kwa inakuwa ni 16 mara 2 ni 32. Jumla hapa inakuwa ni 44 gram per mole. Kwa molar mass ni 40, 44, and mass kutoka kwenye equation hapa tunapata mass ni sasa na molar mass over, I mean times number of moles, ambayo ni 44 times number of moles ni ngapi? Ni 2. The answer is 88 grams. Therefore, mass of carbon equals to 88 gram. Kwa hatua ni zile zile. Hatua ya kwanza tumebalance chemical equation, tumeandika balance chemical equation. Hatua ya pili tukabadilisha mass tuliopewa into moles. Then hatua ya tatu tukaangalia mole ratio, uhusiano wa mole ratio kati ya kitu ambacho tumepewa kwenye swali na kitu ambacho tumeulizwa. Hatua ya nne tukabadilisha hizo moles kwenda kwenye mass. Then tukaangalia example number 3. Example number 3 inasema calculate the mass of carbon dioxide produced when 40 grams of calcium carbonate decomposes. Hatua ya kwanza kama kawaida unaandika balanced chemical equation ambapo ni calcium carbonate amedecompose kutengeneza calcium oxide na carbon dioxide. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuconvert the given mass into moles. Given mass ni hii hapa ambayo ni mass ya calcium carbonate. Kwa hiyo mass, number of moles ni sawa na mass over molar mass. Kwa tuangalie molar mass ya calcium carbonate ambayo ni calcium carbonate. Hapa ni calcium ana 40 grams per mole, carbon hapa na 12 gram per mole, oxygen huwa na molar mass ya 16, ila kwa kuwa ziko tatu inakuwa ni 48, so it's 16 times 3 which is equal to 48. Ukisum up unapata ni 100 gram per mole. Therefore we have the molar mass and we have the mass which is 40. Tuta divide tupate number of moles. 40 divide kwa 100, the answer is 0.4 moles. 0.4 moles of calcium carbonate. Baada hapo tunaangalia calcium carbonate. Baada hapo tunaangalia uhusiano wa mole ratio.
Kwenye kutokana na hii chemical equation hapa, calcium carbonate ka decompose kutengeneza calcium oxide plus carbon dioxide. Hapa hatutakuwa na haja na calcium oxide kwa sababu hatujaulizwa. Tumepewa mass ya calcium carbonate, tukaambiwa tutafute mass ya carbon dioxide. Kwa hiyo tutaangalia uhusiano tu kati ya calcium carbonate na calcium oxide. Na hapa tunaona ni 1, kuna 1 na hapa kuna 1. Therefore ni 1 mole of calcium carbonate imezalisha 1 mole ya carbon dioxide. Je, hizi moles za calcium carbonate zitazalisha mole ngapi za carbon dioxide? So it's 4 times 1 over 1. The answer is 0.4 moles. Kwa hivyo tuna 0.4 moles of calcium, I mean of carbon dioxide. Then from moles tutapata mass, molar mass. Then molar mass ya carbon dioxide hapa ni 12, hapa ni 32. The answer is 44 gram per mole. Then mass equals to, kutoka kwenye equation hapa, equals to number of moles ambayo ni 0.4 times 44 ambayo ni molar mass, and the answer is 17.6 grams of carbon dioxide. Alright, huo ni mfano namba 3 ulikuwa. Then baada ya hapo niwape exercises. Nitawapa maswali mawili, nitaandika na majibu yake, kwa hiyo utakuta jaribu mwenyewe huko. Ukiona jibu limepatia then you are good to go. Kama umekosea na kila kujaribu unakosea, utaandika uta comment, utaandika kwenye comment kwamba unakosea wapi, then nitakujibu. Na maswali yenyewe ndo haya. Swala la exercise ya kwanza inasema kwamba what mass of sodium chloride is formed when 11.5 grams of sodium reacts with excess chlorine. Jibu lake ni hili hapa. Utapitia zile hatua zote. Hatua ya kwanza uta balance chemical equation. Hatua ya pili uta convert hii hapa into moles, hii hapa kwenda kwenye moles. Hatua ya tatu utaangalia mole ratio kwenye chemical reaction, then utapata moles za chlorine au za sodium. Then kutokana na hizo moles utapata mass, kwa sababu utakuwa na molar mass vile vile. Na utafanya the same for the exercise number 2. So that's it for today's video. Video inayofuata tutaangalia stoichiometrics in terms of volume. Hapa tumeangalia in terms of mass only. The next video itakuwa in terms of volume. So thanks for watching, and comment, like and subscribe. Bye bye.